Umemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Tunakushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kumkubali na huyu baba yetu Eliaford Hosea Saria katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Baba na babu yetu alikuwa mtu mpole, mcheshi na mkarimu aliyependa familia yake, ukoo mzima na majirani. Alikuwa mtu anayependa kujali muda, alipenda kuwafariji watu na kuwapa matumaini kwa kuwaambia usiogope. Alitufundisha upendo, mshikamano na heshima.
I stand with heavy heart, a silent prayer for you, dear Grandpa, gone beyond compare. Through all the years, your wisdom shone so bright, guiding us with darkness into light. Your hands that built, that held, that taught with care.
Now rest in peace, no longer needing to repair. Your laughter, your stories, your endless grace live on forever in this sacred space. To love you gave, so boundless and so true, lives on in me, in all who cherished you.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana?